Hivi unajua kama natembea hatua 7,500 kila siku, na tokea ukiwa mtoto mdogo mpaka umri huu umezurura kijiji hadi kijiji, umezurura wilaya hadi wilaya, kata hadi kata, mkoa hadi mkoa, taifa na taifa, umevuka mabara. Muda mwingine kuna kitu nakitafuta katika maisha yako, lakini inawezekana kuna makosa unayofanya katika safari yako. Siku ya leo ungana nami ili tuweze kuangalia hatua unazozipiga kila siku na unatembea umbali gani, na je, kuna makosa unayoyafanya. So la msingi, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, comment ili tuwe tunaenda pamoja kila nitakapokuwa nakuwekea kile kinachokustahili. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Kwa wastani mwanadamu anatembea hatua 7,500 kwa siku. Inawezekana kuna wakati zinapungua ama inawezekana kuna wakati zinaongezeka. Kuna wakati unakimbia, unafanya mazoezi, na kuna wakati mwingine inawezekana hutoki nyumbani, na kuna wakati unaweza kuwa unapanda vyombo vya usafiri, pikipiki na magari. Lakini watafiti wanaeleza kwamba kwa wastani mwanadamu anatembea hatua 7,500. Hiyo ina maana gani? Kama wewe unatembea hatua 7,500 kwa siku moja, basi kwa mwezi unatembea hatua 225,000. Na kama unatembea hatua 225,000 kwa mwezi, basi kwa mwaka unaweza ukatembea hatua 2,737,500. Na kama unaweza ukatembea hatua 2,737,500 kwa mwaka, ili uweze kujua umetembea hatua gani mpaka sasa kwa umri wako, basi chukua 2,737,500 zidisha kwa umri wako ulionao sasa, utajua umeshatembea hatua ngapi mpaka sasa kwa umri wako ulionao. Kama na miaka 30, chukua 2,737,500 zidisha mara 30, utapata hatua ambazo umeshatembea katika maisha yako. Sasa tufanye makadirio ya mtu aliyeishi duniani kwa umri wa miaka 80. Mtu anayeishi duniani kwa umri wa miaka 80 anakuwa ametembea kwa wastani hatua milioni 219, kwa sababu mwaka mmoja unakuwa umetembea milioni 2,737,500, miaka 80 ni milioni 219. Oh, hatua nyingi sana. Na hiyo ina maana gani? Yaani kama una uwezo wa kutembea hatua 7,500 kwa siku moja, basi kwa wastani unaweza kutembea maili 3.7 kwa siku moja. Na kama unaweza kutembea maili 3.7 kwa siku moja, basi kwa mwaka mzima unaweza kutembea maili 13,000 mpaka 15,000 kwa mwaka mmoja. Na kama unaweza kutembea maili 13,000 mpaka 15,000 kwa mwaka mmoja, basi ukiishi miaka 80 unaweza kutembea maili 110,000. Yaani umbali wa ajabu sana, kiasi kwamba hata ukitembea dunia nzima upande mmoja, yani equatorial distance, katikati ya dunia ukaenda flati mwanzo mpaka mwisho, unaweza kuwa umeshamaliza dunia kuitembea zaidi ya mara 4 kuelekea mara ya 5, kwa sababu equatorial distance, yani umbali wa dunia katikati yake mwanzo mpaka mwisho ni maili 24,901, lakini wewe unakuwa umetembea zaidi ya maili 110,000. Inawezekana hapo ulipo umeshatembea umbali mrefu sana. Ukiwa na miaka 30, miaka 40, unastahili kupewa pole na hongera pia. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana unazunguka, unasafiri, unatembea pasipo kujua unaelekea wapi. Inawezekana unazunguka, unatembea, hujui wewe ni nani wa miaka miwili, mitatu, minne, mitano inayokuja. Inawezekana bado hujajijua, hujui unaelekea umbali gani. Na mwanazuoni mkubwa sana Dr. Myles Munroe aliwahi kusema kwamba the most tragedy in life is not death, but the most tragedy in life is life without purpose. Yaani hatari kubwa katika maisha ya mwanadamu sio kifo kama watu wengi wanavyofikiria, lakini hatari kubwa katika maisha ya mwanadamu ni maisha pasipo kutambua kusudi la kuishi kwako. Inawezekana ulikuwa hujui unasafiri unaelekea wapi, hujui wewe ni nani, hujui kesho utakuwaje miaka 5, yaani unabahatisha unapoenda na unasafiri umbali mrefu sana. Hujionee huruma, ila naamini unaweza ukabadilika na ukaanza kupanga mipango ya kesho, kesho kutwa, na ukajijua wewe ni nani na umekuja kutafuta nini kwenye hii dunia, na yote naamini yanawezekana. Usisafiri umbali mrefu kiasi hicho pasipo kujua unatafuta nini. Usikimbie sana bila kujua unaelekea wapi, na inawezekana kwa sababu you are the sperm that on the list, the top is for you. Keep moving.